Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko siku ya leo ameweza kujilaza mahali pabaya. Hii ni baada yake kuweza kuvamiwa vibaya kwa kosa hili ama kwa jambo hili ambalo aliweza kuliongea kuhusiana na aliyekuwa pia gavana wa Nairobi Anne Kananu. Hata hivyo tukumbuke Mike Sonko hapo awali alikuwa gavana wa kaunti ya Nairobi na baadaye akaweza kuwa impeached, lakini hata baada ya kuwa impeached hakuweza kupotelea mahali, aliweza kurejea tena na kujaribu tena kuwania kiti hicho cha ugavana kwa mara nyingine katika kaunti ya Nairobi, lakini aliweza kupoteza nafasi hiyo baada ya IEBC na mahakama kuweza kumkana katika uchaguzi huu wa mwaka wa 2022. Hata hivyo, mapema siku ya leo gavana huyo wa kitambo wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko aliweza kumvamia pia aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Anne Kananu, huku akimwambia Anne Kananu aweze kufunga mdomo wake na kunyamaza, kwani deep state imeweza kushindwa, na akamuonya Anne Kananu asiweze kumuongelelea jambo lolote kuhusiana naye William Ruto. Hata hivyo, hapa ndiyo mahali kizungumkuti kiliweza kumkuta huyu aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko, baada yake Anne Kananu kuweza kumpatia jibu moja kali sana ambalo liliweza kuwaacha Wakenya midomo wazi. Hata hivyo, nikiweza kurejelea maneno ambayo Mike Sonko aliweza kumwambia Anne Kananu kupitia mtandao wake wa Twitter, aliweza kunukuu akimwambia hivi: Wewe gavana Bonoko, tingana na Nyegere Siakure, nyamaza urare na nikukujie hapo sahi, ndipo state yenu ilikwisha. Deep state yenu ilikwisha. Hata hivyo, baada yake Mike Sonko kuweza kumwambia maneno hayo Anne Kananu, Anne Kananu aliweza kureply nukuu yake Mike Sonko katika mtandao wa Twitter akiweza kumjibu na kumwambia hivi: if this is the kind of person was masquerading as the governor of Nairobi County and a wannabe leader, Kenya is doomed. No wonder you were impeached. Akamwambia kuwa hii ndio sababu uliweza kutolewa katika kiti chako cha ugavana. Hata hivyo, jibu hilo liliweza kufurahisha Wakenya wengi sana, huku akisema kuwa Anne Kananu ameweza kumchapa vibaya na maneno yake Mike Sonko. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kuhusiana na maneno yake Mike Sonko ama jibu lake Anne Kananu akiweza kumjibu Mike Sonko akimwambia ndiyo maana aliweza kuwa impeached? Hata hivyo, ningekuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.